Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Ni tena alfajiri katika masomo yetu ya asubuhi kwa asubuhi. Somo kuu, neno kuu ambayo ilikuwa inasema kabisa, uniamsha asubuhi kwa asubuhi, nimtegemeze kwa maneno yeye aliyechoka. Kuna watu wamechoka na uchovu unatokana na namna fulani ambayo taarifa inakaa kwenye akili na inakosa majibu, na taarifa hii inapokosa majibu inatengeneza shida, alafu inakuchosha, maana unashindwa kuelewa kitu cha kufanya na unashindwa kuelewa msaada wake natoka wapi na namna gani Mungu anaweza kakusaidia. Sasa unajikuta unaweza ukafuta na Mungu kwenye kichwa chako. Umechoka kabisa, alafu shida inainuka juu, inazidi mawazo unayowaza, inazidi msaada ambao akili inawaza kwamba inaweza ikapokea. Sasa neno nimtegemeze kwa maneno yeye aliyechoka, mojawapo ni kurudisha mtu kumwambia jinsi Mungu anavyotaka watu wake wawe na anavyoshirikiana na sisi katika hali yoyote ulio nayo. Lakini Mungu wetu ni pendo, anayetupenda mno, anatusaidia, anatujali. Upendo wake ni wa pekee. Sasa wewe uliyeamka asubuhi hii, kwa nini nimtegemeze wewe ambao umeamka? Kwa sababu una nafasi bado, umepewa neema. Kwa kuwa hiyo kitendo cha kuamka tu ni kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako, na bado ana matarajio makubwa nawe, mtoto wa Mungu. Usiogope. Wewe ndiye uliyeamka ili Mungu atimize misheni yake pamoja na wewe. Sasa tuombe kwa kifupi kabisa na tuingie katika neno. Baba, ni wakati kama huu tusaidie wote kwa pamoja tunapoungana na mtoto wako aliyechoka. Kama ni dhambi na tatizo lolote, kwanza utusamee, na Roho wako mwema akatuinue katika nguvu ya Roho Mtakatifu ili tubarikiwe kuangalia neno lako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tuangalie kwa haraka haraka. Leo ningependa tujitegemeze kupitia Isaya 45 na ile fungu la 7. Isaya 45 na ile fungu la 7, lakini nitarudi kwa kuangalia kwanza Isaya 44 kidogo. 47 nisome alafu nirudi nijenge hoja yangu hapo kwamba mimi ni Mungu, mimi naumba nuru, mimi naumba giza, mimi nafanya suluhu na mimi nafanya ubaya. Mimi ni Bwana niatendaye mambo yote. Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu anayeumba giza, anaumba pia na nuru. Tukiona giza imeletwa na Mungu, tukiona nuru imeletwa na Mungu. Anasema kwamba yeye anaumba amani, analeta suluhisho, na yeye analeta ubaya. Yeye anafanya mambo yote mawili. Na nataka nirudi ili tu nijenge hoja tu dakika chache kwenye neno hili. Kwa nini Mungu aseme maneno kama haya? Na Mungu anafanyaje kazi? Kwa nini wakati mwingine nilianza na kitabu cha Mwanzo kule na nitarudi, tutakuja kuona kwamba chochote ambacho unakifikiria usimgusane na, ngoja nikwambie, shetani asikutishe. Hakuna kitu ambacho analeta kama Mungu hajaruhusu hicho kitu, na kuna mengi yanaruhusiwa. Namba moja, yawezekana umeenda mbali, na kuna wengi wamerudishwa wakamwelewa Mungu baada ya matatizo yao kuwa kubwa na wameshindwa wapeleke matatizo haya wapi. Shida imesababisha akamrudia Mungu. Na kuna wengine kabisa hiyo shida iliyosababisha amrudie Mungu imemjenga imara. Sasa hiyo shida kama ndio ilisababisha amrudie Mungu, nani aliyeleta shida? Shetani ndiye aliyeleta shida ili amjue Mungu. Kuna wakati shetani anapoona kwamba shida hizi zinakuja na nini na nini na nini, nakwambia mtoto wa Mungu usiogope.
Yawezekana kwa neema ya pekee Mungu anakuita, ndio maana nikutegemeze kwa maneno wewe uliyechoka. Mungu anapotaka kukamilisha misheni yake. Sasa Isaya 44, Mungu anataka kusaidia Israel. Lakini hawa Israel anapotaka kuwasaidia wako utumwani huko Babel kwa mfalme Koreshi. Mfalme Koreshi aliyekuwa anafanya vita na anashinda, Mungu ndiye aliyekuwa na akamtumia aende ateke taifa lake la Israel, ambapo Israel waliacha Mungu wakaasi, wakawa wamemwacha Mungu kabisa. Sasa Mungu akaibua muasi kabisa, mtu ambaye hajui Mungu wala hafanyi chochote, akaibua akaja akawa na nguvu zaidi yao, akawateka akawapeleka huko. Sasa Isaya 44, Mungu anataka ana rehema zake imewarudia, anataka awarudishe kwa upendo wake. Amesikia kilio chao wakiwa huko utumwani. Sasa nasema e Israel, anza fungu la kwanza. Lakini sikia e Yakobo mtumishi wangu, na Israel niliyekuchagua, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakaye kusaidia sema hivi, usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Sasa hapo Mungu anapoongea na Israel, anaongea kipindi ambapo anataka watoe Israel huko walipo kwenye utumwa, lakini wako katika mkono wa mtu ambaye tena Mungu ndiye aliyemtumia kuwasaidia. Nitakuja tusome huko mbele, nikutegemeze kwa maneno. Mimi kitu ambacho nahitaji kabisa kwako, kuna wakati umempa shetani sifa. Shetani, shetani, shetani. Hakuna kitu ambacho shetani anafanya kama Mungu hajaruhusu. Yeye atakulaghai, atatumia. Ngoja nikwambie, na niende nimalize na hii kabisa, niendelee kukuacha huru kabisa. Ayubu alilalamikia shida, shida, shida. Kwa kweli shetani alikuja atende ile shida, lakini je, kabla Mungu hajamruhusu shetani afanye hiyo kitu, aliifanya? Hakufanya. Ndio maana Mungu akamwambia na kuruhusu. Umesema ananiabudu kwa sababu ya mali, na kuruhusu, nenda uguse mali yake, ila usimguse yeye. Unaona, akawekewa na mipaka kabisa ambao alikuwa hawezi akavuka. Sasa shetani anapotaka kuja, unajua hata huyu shetani asiwadanganye, naye hawezi akakamilisha mipango yake bila kupata sapoti ya mtu. Unaona, anapotaka kushughulika na mali, anawaendea Waseba, ndio wanaambia hawa Waseba, nyi majambazi, njoeni muibe hizi mali ziko hapa. Waseba ndio wanaenda anawachochea, wanakuja wanaiba. Kwani Ayubu aliona shetani, aliona Waseba ndio wanaiba, lakini mission ya Waseba ilikamilishwa na shetani aliyewahamasisha. Lakini mission ya shetani kuja kuhamasisha Waseba waingie kwa Ayubu waibe, ni Mungu ameruhusu. Mimi ni Mungu nitendaye mambo yote mangapi? Naleta nuru, naleta giza. Naleta suluhu, naleta mafarakano. Naleta amani, naleta ubaya. Mimi ndiye nifanyaye mambo yote. Tunaposema kwamba Mungu anaposema njoeni kwangu ninyi nyote mliochoka na kulemewa na mizigo, ni yeye aliyeruhusu kwa sababu ya tabia yako ili akufundishe au haone jinsi ambavyo umeimarika kwake, aruhusu uingie huko. Na yeye ndiye anayekuita tena, anayeweza kakutoa. Nimtegemeze kwa maneno yeye aliyechoka. Usiogope, yupo Mungu atendaye mambo mangapi? Mabaya na mazuri. Sijui mtoto wa Mungu unielewe tu na upate amani tena wakati kama huu, na Mungu akubariki sana. Sasa tunaporudi kwenye Isaya 45, Mungu anasema hivi: haya ndiyo Bwana amwambiao Koreshi masia wake. Koreshi ni masia wa Mungu kweli? Koreshi masia ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme na kufungua milango mbele yake, hata malango yatafunguliwa. Sasa Koreshi anapoona, anaenda anapigana huko, anashinda vita, anashinda vita. Koreshi ana miungu kabisa. Anafikiri kwamba miungu yake ndio inayomsaidia, lakini kumbe Mungu ndiye aliyemshika mkono akamuinua juu, akasema pigana, shinda, piga mataifa, piga watu, hakuna atakayesimama mbele yako. Anasema hivi, nitakwenda mbele yako, nikusawazisha na kupasawazisha mahali palipo kwaruza, nitavunja vipande vipande milango ya mashaba na kuyakatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani, maana yaliyofichwa gizani Mungu ndiye anayeleta giza. Hata ombi langu, watoto wa Mungu, uombe Mungu akupe hazina yaliyofichwa na shetani gizani huko. Kuna mambo yako ameficha, yeye Mungu atakupatia, maana anaweza wa kukupa, maana kwenye giza yeye yumo. Yeye ndiye aliyetengeneza hiyo giza. Yes, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Kwa ajili ya kukamilisha misheni ya watoto wangu huko walioko huko kwenye utumwa, ninakushika mkono, ninakupa hadi jina, ninakuita Masihi, ninakufanyia kila kitu, lakini wewe hunijui. Yaani wewe Koreshi hunijui, lakini nakutendea kwa kuwa nimeona pia nataka kutenda kwa ajili ya mtumishi wangu ambaye kuna mataifa pia yanainuka juu yake. Sasa hawa watakaoinuka na kuinua wewe Koreshi, uwapige hao watu, uwafanyie yote, lakini kwa sababu ya mtumishi wangu Israel, mtumishi wangu, maana kupitia wewe nitatenda, nitawaleta watu wangu. Maana mimi naye natumia watu, si shetani anatumia watu, anavuruga. Sasa mimi naye natumia watu, na Mrusi anatumia watu, na mimi naye natumia watu. Hawa naofikiri ni wabaya, sio wa kwake, ni wangu. Wale ambao wanafikiri hata wanatumia miungu, hakuna. Unajua kuna wakati mtu anafikiri kwamba miungu yake ndiyo inayomsaidia. Ngoja nikwambie, kuna wakati umeenda kwa mganga, aliyekusaidia sio huyo mganga. Yaani Mungu anakusaidia hata wakati muda mwingine umjui kabisa. Nikutegemeze kwa maneno haya. Yaani umjui, lakini yeye anakutendea mema. Mimi ameanza kunisaidia, kwa kweli nilikuwa simjui. Ananiokoa, ananifanyia nini? Simjui. Mpaka anakuja ananiita na kuwa mtumishi wake. Naelewa kwamba misheni yake Mungu anataka kukamilisha pamoja na mimi. Hili nami kwa uweza wake na mamlaka yake aliyonipa, niungane na hiyo nguvu, niwasaidie watoto wa Mungu waliochoka, ambao adui amewanyanyasa, lakini hawajui kwamba kumbe Mungu aliruhusu waingie kwenye hizo shida na Mungu ataruhusu tena watoke. Nikutegemeze kwa maneno, wewe uliyechoka, yupo Mungu ambaye anasema sasa mimi naumba nuru, mimi naumba giza, mimi nafanya suluhu na mimi nafanya ubaya. Mimi ni Bwana nifanyaye mambo yote mawili. Yawezekana asubuhi ya leo Mungu aliruhusu mambo mengine yatokee kwenye maisha yako humjue. Ndio maana mimi nilisema kipindi kile cha corona kwamba sikuogopa, maana nilishamuelewa huyu Mungu. Kama ameruhusu shetani ailete kupiga watu ili watu wamjue, mimi namjua. Lakini hata kama ni ghadhabu ya shetani imeinuka na Mungu ameruhusu, ghadhabu ya shetani, ghadhabu ya muovu italeta sifa kwake. Nikuombee asubuhi ya leo, nikutegemeze kwa maneno haya ili baraka za Mungu zikuijie, upate amani. Kuna wakati unafikiri, hey, mbona wananisukuma sana kazini, wananifanyia hivi? Ngoja nikwambie, Mungu ameruhusu hayo ili umuelewe, kuwa na amani. Na Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu, unapojua kwamba Hata ulivyo Mungu ameruhusu ni yeye, na yeye ndiye atakaye kutoa. Toa shetani, hata kama mapepo hayo, ngoja nikwambie, Mungu ndiye aliyeruhusu wakae hapo, lakini kwa jina lake pia anaruhusu watoke. Amani yake irejee katika maisha yako, ni kwa upendo wake mkubwa, kwa utukufu wake. Leo uondoke uende ukafanye kazi zako kwa amani. Ukifika kwa biashara yako, sema Mungu uliyeruhusu nirudi nchini, ndio naruhusu tena niinuke juu kwa utukufu wako, maana wewe ndio unayeruhusu mambo yote mawili yatendeke. Tuombe. E Baba, kwa kuwa unafungua akili yetu kuelewa, litukuzwe jina lako. Amani kwa mtoto wako aliyechoka, umtendee neema yako. Baraka za pekee zimufungamanishe na wewe, hili hofu aliyokuwa nayo akiogopa matokeo ya mambo yanayomkabili. Kwa kuwa wewe uliruhusu, na wewe ndio unayeruhusu tena neno lako limpe faraja ili ainuke tena. Dhambi aliyokuwa nazo na mengi aliyoharibika, Babu msamehe na utusamehe wote. Sasa mbariki mtoto wako kwa utukufu wako, na muombea umponye hata aliye mgonjwa, ili ajue kwamba Mungu ndiye anayeruhusu mambo yote, magonjwa, na anaruhusu tena watu kupona. Waponye watoto wako. Wewe ndio watoto wako wanakufa mikononi mwako, na wewe ndio utakayewafufua. Yote utendayo ni wewe peke yako. Mpe mtoto wako amani, nafsi yake itulie, na baraka za pekee zimwijie, baraka za siku, amani. Nikimwombea rafiki yangu huyu, umtendee mema yako hata sasa kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.